Kama nilivyokuletea taarifa hapo awali kuhusiana na uchambuzi wa tukio ambalo lilitokea katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, kuhusiana na tukio ambalo baada ya mchezo kumalizika, nazungumzia matokeo waliyopata Young Africans dhidi ya Coastal Union, yani 0-0, ikiwa ni sare yao ya 4. Lile tukio la Anton Nugaz, yeye pia ameweza kulitolea tamko ama amelizungumza na ameposti video ile ile ambayo alionekana akifanya vurugu ama akisukumana na mashabiki, lakini pia jeshi la polisi ambalo linaonekana kufika eneo la tukio recently kuweza kufanya uokozi, lakini pia kuweza kutulia ghasia, lakini baadaye mambo yalikaa sawa. Lakini kabla sasa sijaenda huko ni kwamba nianze na hili la Haji Sunday Manara. Yes, alafu baada ya hapo nirudi kwa Anton Nugaz sasa kuhusiana na kile ambacho yeye amekiandika ili tuoanishe vitu viwili, lakini pia ameituhumu ama ameweza kuipa shutuma Simba Sports Club kwamba wao ndo waliosababisha vurugu ile. Sasa sijajua itakuwaje ama ilikuwaje, kwa sababu timu hizo zinacheza ilikuwa ni Coastal Union dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo tunaona ni namna gani mambo yanavyokwenda. Manara yeye aliposti hiyo video ya tukio hilo hilo ambalo analizungumzia Anton Nugaz. Anaonekana ni Anton Nugaz tena akiwa amevaa jezi ya Young Africans ya GSM wadhamini, akisukumana na watu, akitumia nguvu kubwa katikati ya watu ambao walikuwa wakimzuia. Lakini baadhi ya video zilipatikana huku kuna mtu mmoja anaonekana ameshikwa na polisi wakimtoa, huku Nugaz ndio alikuwa anahitaji kama kumshika huyo mtu ambaye kwa taarifa za awali kabla hatujaanza kureview ni kwamba inadaiwa jamaa alitaka kumuibia simu ama kumuibia Anton Nugaz. Sasa polisi wakamwahi kabla Anton Nugaz hajatoa ridhaa kwa wananchi waweze kumshughulikia, kwani kwenye taarifa mojawapo ya Anton ni kwamba alitaka kuwaruhusu mashabiki wafanye walichokuwa nakitaka kwa shabiki huyo anayedaiwa kwamba ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Manara ameandika hivi: hili ni jambo la fedheha sana na ni upumbavu wa kukosa ukomavu, ni kunajisiwa kwa kazi ya wasemaji wa vilabu, yani kwa maana kwamba kuingiliwa kinyume, kufanyiwa tofauti na inavyotakiwa. Yani ukisikia kunajisiwa usishtuke sana, ni kuingiliwa ama kufanywa tofauti na ambavyo ilitakiwa kufanyika. Yani vile ambavyo usemaji unatakiwa kuwa, taratibu za usemaji umefanywa kinyume au tofauti na ambavyo amefanya Nugaz. Kugombana katikati kama sehemu ya mhamasishaji na msemaji, nadhani kwake yeye Haji Manara ameona sio sawa kama sehemu pia ya wasemaji. Anasema hata iwe vipi, hakuna sababu yoyote ya kugombana na mashabiki wa klabu yako, tena kutaka kupigana kabisa. Gongoazi imetuletea ugeni mkubwa sana kwenye soka. Kizunguto ambaye alikuwa ni msemaji wa zamani hajawahi kupigana. Sendeu naye hajawahi hata kupigana. Yule Mnywambege swahiba wangu Jerry Cornelius Muro DC sasa wa Meru hata ngumi hajui. Dismas Teni ndio kabisa, hata bumbuli hawezi kupigana. Labda ndio kashauriwa na mkewe kama mwenyewe anavyojitapa, ila afanye huko huko, akijaribu kwangu mwandani na muhusu pumbavu. Ni maneno aliyoandika Haji. Nimesoma kama alivyoandika, yani nimemnukuu, yani sikutaka kuongeza jambo kwenye lile aliloliandika. Baada ya hapo, na mimi upande wa pili wa Anton Nugaz ambaye ndo mhanga wa kwenye ile tukio mpaka Manara anaandika hili, lakini ndo mhanga ambaye alisababisha watu wakaacha kuzungumzia sare ya Young Africans wakaanza kuzungumzia tukio hili. Anton Nugaz ameandika post yake ya kwanza: huyu kaacha kuaibia watu wote mpaka aje kujaribu kuniibia mimi. Tanga kwetu na upande huu ni wangu mimi. Bahati yake kikosi cha usalama, lakini siku nyingine mashabiki wangekutoa ngeu. Tazama rangi ya fulana yake utagundua jizi linatokea timu gani. Huyu jamaa anayeshikwa na polisi amevaa t-shirt nyekundu. Sasa anachokimaanisha Anton Nugaz hapa, tuende moja kwa moja tu, tusijiulize kwamba litakuwa anamaanisha nini. Anachokimaanisha hapa ni kwamba huyu shabiki anaweza kuwa wa Simba. Hiyo ndo maana halisi ambayo anataka kuimaanisha kwamba anatokea upande gani, kama ambavyo yeye anataka kumaanisha, lakini akaweka msemaji hajaribiwi, utaumia. Akaandika una testi kuniibia utaumia, wengine hatujaribiwi. Hizo ndo hashtag tatu ambazo ametembea nazo Anton Nugaz.
Sijasoma maoni ya wadau hapo, naenda kwenye posti yake ya pili iliyofuatia ama ya mwisho kwa sasa hivi ambao hajaposti nyingine. Ameweka clip video inaonyesha mbuga, lakini pia yuko chui ambaye amekaa kwenye kichaka akimlia timing mnyama ambaye yuko kwa mbali kidogo. Akaandika hivi: siku nyingine nitamlia timing bora zaidi, tarehe uwanja wa Taifa tarehe 8 Machi 3, 2020. Ni tarehe 8 Machi 2020. Akaandika lazima tuwalie timing daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo amemaliza kuandika Anton Nugaz. Kwa hiyo ni kama amewatuhumu sasa Simba kwamba wamehusika ama shabiki aliyekuwa akitaka kumibia ni wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa sijafahamu kinaga ubaga kwamba iliwezekanaje mtu kutoka kwenye maeneo ya kawaida kuingia VIP, wakati VIP ni sehemu ambayo ni very sensitive katika viwanja vyetu, au Mkwakwani pamekaaje? Labda ambao walienda watuambie ilikuwa kuwaje, labda wanaweza katupa tafasiri halisi, lakini tunachokiona ni kwamba Anton Nugaz anapambana kuweza kumuwini au kumshika shabiki ambaye anaonekana kuwa ameshikwa na jeshi la polisi ambao lilikuja kumdhibiti ama watu wa usalama, ikiwa ni baada ya kwamba Anton aliripoti ama alidai kwamba jamaa alitaka kumuibia na mashabiki wa Young Africans walisharuhusiwa kuweza kumfanya jambo, lakini baadaye watu wa usalama wakawa wamefika na kuweza kumdhibiti kama ambavyo unamsikia na umeelewa alichokiandika Anton Nugaz. Na ni kwamba kama asingekuwa ni kikosi cha usalama basi mashabiki wangemtoa ngeu. Ndicho alichokiandika ofisa mhamasishaji na msemaji wa Young Africans, timu ya wananchi, wamiliki na wawekezaji ni wananchi. Maoni ya baadhi ya wadau walioandika kupitia posti hii. Ya kwanza huyu anaitwa Karata Hoil anasema vipi Morrison, baada ya game alikuja jukwaani, maana yule ndo mambo yake bana. Utani mwingine huu. Anaitwa Maliki anasema wape salamu, una kelele ambazo hazisaidii team. Why Nugaz, why unashindwaje na mjinga kama yule, akimtaja msemaji wa Simba, ambako amemjibu Anton Nugaz amereply akasema mwenye akili timamu halumbani. Jimmy Kindoki anasema Simba wezi sana, ambaye pia huyu ni shabiki lialia wa Young Africans. Akajibiwa ama Anton Nugaz akareply akamwambia Jimmy Kindoki, sijategemea na tena Tanga kwetu unaleta janja janja home kwangu. Huyu anaitwa Fuhar Junior, eti mwizi. Sasa hapo unataka kupigana na nani? Sema ukweli, chanzo ni draw. Ukiwaza umekosa tena 10 millions kutoka kwa GSM, pole bwana. Unajaribu kujiosha na kwa matope. Ni moja kati ya ujumbe wa Fahar ama Furaka Junior ambaye ameweza kuandika hapa, na baadhi pia watu wengine akiwemo Fabi Masha anasema Nugaz, omba tu radhi, umechemsha sana ndugu yangu. Hata kama ilikuwa ni hivyo, lakini ukuwa unastahili kufanya hivyo kwa sababu vyombo vya usalama vilikuwepo. Mambo ya kurushiana na kusukumana, ulitaka kuonesha na minyama. Mani Chinja anasema du, kumbe mwizi jamani, mbona mzungupori kazusha yasiyofaa. Huyu anaitwa Felix Charles anasema umemsingizia tu na tunajua sare imeuma, nani akuibie mzee? Oscar Junior Zuga, hiyo tunaifahamu vizuri. Deus Chris anasema pole brother, ndo mpira tunaganga yajayo. Hivi viongozi wa Young Africans wapo macho au wamelala? Huyu mwingine anaitwa Sudi Mgaya anasema asante sana kwa ufafanuzi, nilijua labda mashabiki wanakufanyia vurugu kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata. Niliwashambulia sana mtandaoni, nilihoji kosa lako ni lipi ndugu yetu, ila ninacho kuomba endelea kutoa ushawishi kwa viongozi, twende katika mfumo wa uwekezaji, hata viongozi wetu wataonekana wamefanya kitu cha maana ndani ya Young Africans kama tutakosa ubingwa. Chile the Mwamba anasema umeibiwa simu wapi mzee? Sema mashabiki wa Young Africans walikuwa na kazi wanataka kukufanyia, sema umestuka. Hemedi Mchano anasema we sema alichokufanya, mbona unatuzuga? Patrick Kaduguda anasema utakuwa mshabiki wa mikia huyo, mara nyingi ndo huwa wana tabia ya wizi. Huyu anaitwa Brown Bob anasema Kichaa sawa, ila mgongo wote upo nje, ila kwa sababu unaambiwa ni chura washaamini. Isaya Mligo anasema kumbe ni wizi. Sasa mbona White umetudanganya eti anagombana na mashabiki wa Young Africans? Muniri Murdin anasema umetumwa na Manara, ametumwa na Manara huyo, waambie waulize vizuri atasema aliyemtuma. Lakini anaitwa namaliza naye huyu anaitwa Everegest Mganga anasema anatafuta kiki, anatafuta tension. Sijajua ya aina gani, lakini ndio tukio na picha halisi ya namna tukio hili lilivyokwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana kwamba wakati linaanza, wakati limetokea, zilisambaa baadhi ya clip mtandaoni kwa haraka sana recently tu, kwani kwanza wakati linatokea likawa linaripotiwa na radio ya, nakumbuka ilikuwa na Radio 1, kana niambia Faza hapa Makere kuhusiana na uwepo wa baadhi ya fujo ambazo zilitokea kwenye jukwaa la VIP. Mara kwanza wakidai kwamba ni mashabiki wa pande mbili walikuwa wakivutana na kuweza kutupiana makonde au kubadilishana uzoefu wa ngumi, lakini baada ya hapo ni kwamba baadaye ikatoka ripoti ya video ikionyesha sanuga ziko katikati ya mashabiki, lakini jeshi la polisi pia na ulinzi na usalama wakiwa wako pale kwenye kuhakikisha kwamba wanatuliza ile ghasia ambayo ilitokea. Lakini mwisho wa siku clip ikatoka tena kwa Manara kwamba Anton Nugaz alikuwa ni matokeo ndio yamesababisha haya mambo, lakini mashabiki pia wakaanza kumwataki kwamba kama ofisa mhamasishaji, lakini kama sehemu ya uongozi pia hatakiwi kufanya kile kitendo. Lakini baadaye pia naye akatoa ufafanuzi wake, naye akakaa kama sehemu ya utetezi sasa akaweka bayana kwamba ni mtu alitaka kumuibia, na tena akimtuhumu kwamba kwa fulana aliyovaa huenda kana anatokea sehemu fulani, kwamba anasema ukitazama fulana aliyovaa, kwa maana kwamba t-shirt aliyokuwa amevaa, majezi aliyokuwa amevaa ambayo haina logo ya timu nyingine yoyote, ni nyekundu, huenda akawa anatoka upande fulani ambao hajautaja yeye. Lakini moja kwa moja baadhi ya watu na wenyewe kwenye comment naamini umesikia maoni yao, na wewe una maoni yako, naamini unaweza ukaiandika kwa mtazamo wako kwa lile tukio, kwa video ulizoziona mtandaoni. Hapa nashindwa kuiweka hiyo video kwa sababu ya mambo ya copyright na mengine kama hayo, lakini video naamini umeshaiona kwenye mitandao ya Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti ya Haji Sunday Manara, Anton Nugaz, ukaziona pia kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea varangati za kuvutana vutana, kusukumana, lakini ufafanuzi ndio huo kutoka kwa Anton Nugaz, lakini pia alichokisema Haji Sunday Manara kama pia ofisa habari mwelekezi ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sasa hivi, unaweza ukamweka kwenye kundi hilo na mengine mbalimbali, lakini pia ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu ache maoni yako kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea, japo tuachane na sahihi au sio sahihi, lakini tuje sasa kwenye mantiki halisi ya hichi ambacho kimezungumzwa kwa pande zote mbili, upande wa Haji Sunday Manara na Anton Nugaz, afisa msemaji, uhamasishaji na msemaji wa Young Africans, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Matokeo aliyopata dhidi ya Coastal Union yanakuwa ni sare yao ya 4, kwa maana kwamba kutoka kwa Mbeya City, Tanzania Prison, Police Tanzania na sasa ni Coastal Union ambao wamemaliza nao tarehe 23 Februari pale Mkwakwani Tanga. Lilipigwa show la kibabe sana, mpira ulikuwa sio wa kufurahisha sana, lakini mpaka dakika 90 zinamalizika ni 0-0, lakini mbinu za Mgunda Jumaa zilifanikiwa sana kwa sababu plani yake ya game alitaka kushinda, lakini mwisho wa siku alichokipata kilikuwa ni kama furaha pia kwa mashabiki wa Coastal Union ama Coastal Union ambao walijitokeza pale Mkwakwani Tanga kuweza kushangilia na kushabikia pambano hilo. Lakini pambano lilofuata kwa upande wa Young Africans ni pambano la kombe la FA siku ya Jumatano dhidi ya Gwambina kutokea kule Misungwi Mwanza, ambao watakuja Dar es Salaam kuja kukipiga sasa na Young Africans. Lakini kesho ni Simba dhidi ya Stand United. Stand United wanaoalika wekundu wa Msimbazi Simba.